Unapoanzisha kitu always, always, always unaenda kwa watu wanaokuelewa, kukujua au watakao kusikiliza. Kwa hiyo katika mengi niliyowahi kuyafanya duniani, namshukuru Mungu, hakuna imewahi kunitokea mara moja, na hii imebaki maishani kwangu milele, kwamba kipindi niko Arusha nimemaliza tu utalii, sijui nilikuwa bado sijapata leseni, kwa sababu kuna aina za makampuni mengi ya utalii na mimi nilikuwa nahitaji kuanza kazi ya utalii na nilikuwa sina skills za ku apply kwa kazi. Ilikuwa ni mambo ya unamfuata mtu unayemjua, unamweleza una shida na kupa kazi kwenye that type of lifestyle. Kwa hiyo nilikuwa siku mjini tu, naitwa mitaa Metropole, pembeni ya library, ikapaki Land Rover iko open roof. Kuna sijui walikuwa wazungu wawili wanaenda shopping pale au wananunua kitu something like that, lakini kwa hulka na ham na utoto na ujana na kuona kwamba riziki ndo hii bwana, na ninajua Kiingereza, basi nikamchangamkia mzungu kuwahi kutaka kumwomba kazi, lakini ile approach yangu ndio imenifanya mpaka leo niwe smart sana kwenye maamuzi yangu yote, kwamba hakuielewa yule mtu, na mimi sijui maisha yake, sijui malaika wake, sijui aliyoyapitia maishani mwake. Ndio alikuwa mtu mzima kuliko mimi. Nitaacha kutaja agenda kwa sababu itakuwa kidogo ina hamna haja kuacha. Alikuwa ni dada, ni mwanamke. Kwa hiyo alichokifanya alivuta rungu moja la Kimasai akatishia kama anataka kunipiga. Kwa hiyo niliondoka, sikuweza kupata nafasi ya kumweleza nilichokuwa nataka kumweleza. Hasa ile kitu mpaka leo imenitatiza sana maishani kwenye maamuzi mengi sana, kila napotaka kufanya najiuliza, je, mtu ananichukuliaje anaponiona? Ananichukuliaje maishani? Unapomapproach mtu anakupokeaje? Sasa hiyo iwe kwenye duka, iwe kwenye mademu, iwe kwenye mamendo wenzangu, iwe kwenye social life, iwe kwenye kikazi, iwe ofisi moja, iwe nyumba moja, ndugu jamaa na marafiki, still hiyo kitu bado inanitatiza kichwani, bado inanitafuna, bado najiuliza sana, what if will happen again? Wewe unatoa rungu, ingekuwa mimi mfukoni nimebeba silaha na mimi ingekuwaje? Si unajua ile, na bado hata sijakueleza kilichonileta. Kwa hiyo sometime ndo tunasema kuna malaika wabaya na wazuri, kwamba labda ndio ilikuwa the end of me, kwamba angenikubalia nipate kazi anakofanya leo, sijui ningekuwa labda nimeng'atwa na simba, mbu, malaria au sijui anachokifanya hadi leo sijuagi ametokea kampuni gani. Najua ndio ilikuwa gari ya kikampuni kampuni na mzungu Afrika na ni Arusha, kwa hiyo lazima alikuwa kwenye mambo ya utalii, lakini labda anaweza alikuwa kwenye mashamba. Kwa hiyo huwezi jua, ungekuta labda leo ninafanya kazi nisiyoipenda au mentally umejikuta umemezwa na unachokifanya, umepotelea kwenye kitu unakifanya ambacho watu wengine wanashindwa kukielewa, wanaona kwa nini mtu fulani amefikia kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ni moja ya lesson nilizozipata maishani ambayo leo hii nimeiongelea kutokana na nini vitu ambavyo nimewahi kuvifanya, kimojawapo kikiwa kama Damaresi Music, ndio nilichotaka kukiongelea kwamba nilipoanzisha Damaresi Music ndio ilikuwa ni part of Damaresi as Damaresi.com, as part of marketing, as part of plan iko kwenye Damaresi.com. Haikuwa lengo kuwa na music, lakini ilipotokea kwamba ili hichi kifanikiwe kinahitaji kibebwe na hichi au kibebane na hichi, kwa hiyo nikafanya kama nilivyofanya nilipoanzisha Damaresi, nilifuata marafiki, ndugu na jamaa. Kwa hiyo na hii nikarukia tena huko huko. Sikuendaga benki na sitakaa niende, sijai kwenda benki au kumfuata mtu kumwambia nahitaji. Nilienda lakini nilinyimwa. Kwa hiyo hilo nilikosea hapo, I'm wrong, sorry for that. Nilishaenda kwenye mabenki, nimelialia shida zangu, nimeenda kwenye ma university, nimeenda kila kona, nimeshindwa, ilishindikana. Lakini nilipoamua kufanya mwenyewe, as always we do things ourselves, nikaamua yeah. Kwa hiyo kwenye music unaanza na watu watakao kuelewa, watu watakao kusikiliza, sio kama yule mama ambaye nilikuwa namapproach tu in the middle from nowhere, anaweza kadhani ulikuwa unataka kumdhuru yeye, kwa hiyo anaamua kukuthreaten, kukupush away kabla hujamsogelea, usije ukamuumiza au ukamuibia au ajui labda umetumwa. Kwa hiyo ajui yani kwamba Self defense hiyo ni kitu cha first line of defense ni kustopisha mtu asikusogelea hatua zile, mimi naita miguu 10 miguu mitatu ya mtu mzima. Usimsogelee mtu miguu mitatu kabla ya kumwambia kitu. Anza ukiwa umbali wa miguu mitatu, mwambie salamu, nataka kuongea na wewe, ndo akikuruhusu ndo unaingia na miguu mitatu ndani, ndo mna shake hand na mengine atafuata. Kwa hiyo inapokuja kwenye hili swala la Damaresi Music ilinibidi nianze na watu. Thanks God kwamba kwenye kitu nilichokianzisha kilikuwa kigeni. Ningekuwa naanzisha kilimo ningeteseka, kwa sababu hicho nilifanya miaka nilipokuwa mdogo, ni chini ya miaka 14, 16, lakini kwenye music nimefanya recently. Kwa hiyo wote niliofanya nao wengi nimesoma nao, wakina Mapacha, wakina Chindo, kwa hiyo ni watu ninawajua. Kwa hiyo ilipotokea tu ile pap na music industry ndo hii hapa na hivi ndo nimeanza. Nikaanza kwanza na mtu wa karibu kabisa, nadhani alikuwa Stopper Rhyme, na yeye akaitikia haraka, akanipigia albamu, wala hajauliza maswali mawili, nikaijaza. Na nikaenda kwa Chindo na yeye the same, hajauliza maswali mawili, akani bless na 40 tracks. Nikatoka hapo nikaingia kwa JCB, akanielewa, akanijaza na yeye albamu ya kwanza, na zikaja zikafuata tano baadaye. Sijakaa vizuri, wakaja Mapacha, albamu tano sita sijui. Sijakaa hivyo, wamekuja wakina Kekuu, wamekuja wakina P Culture, au wengine walifuatia baadaye, nilikuwa siwajui, lakini alikuja nimfuata Spark Dog kwa sababu namjua, nimewahi kumtembelea kwake. Kwa hiyo ni mshikaji wa JCB na wote ni watu tumekulia Arusha. Kwa hiyo na yeye akani bless na tulivutana mashati sana kuelezana nini kinachoendelea, kwa sababu sio tu kwa sababu umekuja kiushikaji na nini ndo unibebebebe tu twende. Lazima muelezee mtu akuelewe, ndio yale yale ya miguu mitatu kwanza ya kiutu uzima. Ukishamweleza mtu akikuelewa, hata asipokuelewa, lakini at least mmefanya hicho, mmeongelea hilo swala. Kwa hiyo tukafanya na Spark naye yuko ndani ya nyumba, sijui watu wengine ambao nimewasahau hapo, sio lazima kuwataja, lakini nimeonyesha ukweli ni kwamba Damaresi Music hatua yake ya kwanza ilianza kwa kujuana. So you don't knock the doors you don't know. Uanze tu kuanza kila nyumba unagonga tu una shida. Takiwa uanze sehemu ambazo unajua hapa nikigonga nitafunguliwa. Uende mahali ambapo unajua hapa nikimweleza huyu mtu hichi atanisikiliza na kunielewa, kunisaidia au kunisaidia, hilo ni majaliwa. Kwa hiyo yeah, that's what I wanted to say. That's what I always do, kwamba don't push, don't move too fast. Hiyo sio mashindano ya marathon, hata marathon yenyewe wana pace. Sio mambo ya mpira, hata mpira na yenyewe unasubiria upewe pass. Sio mambo ya sijui michezo gani au shughuli gani, kwamba hata uende speed vipi, it doesn't mean you're gonna make cash, you know what I mean? Hata ufanye vipi haraka vipi kwa speed vipi kwa wingi vipi, it doesn't mean what you are doing is good. Nadhani mnanielewa na muziki wengine wa tasnia nyingine na hata hii ambayo sijawataja, au mko kwenye mnafikiria mnafanya vizuri au mnafanya vibaya, hiyo ni up to you, lakini yeah, mnachokifanya si ni chenu, ni kama kana kumake up, that's up to you, lakini yeah, quality ina matter, kupata unachokihitaji kina matter. Na kama kinakufurahisha keep doing it, kwa sababu huwezi kujua when it will be what, kwa sababu yeah, that's how it works, that's how it is. Kwa hiyo yeah, nitasema tu naendeleza hivi kurudia lile lile la kwamba toeni single sio jingo. Naonya na ninaasa, na kwa sababu dakika 3 haitengenezi movie, hiyo ni hata trailer lina dakika 3 na zaidi. Kwa hiyo hamtengenezi hata trailer, mnatengeneza sijui matakataka gani. Kwa hiyo unapofanya kazi ya mziki chini ya dakika 3.33, jua kabisa hiyo ni jingle, sio single. Sasa start to think about single itakuwaje. Kwa hiyo kama unataka kufanya single ya dakika 3.33, nitakushauri uifanye mara hizo tatu. Sasa zote ziwe tofauti, sio toe jingo irudie tena jingo irudie tena jingo, utakuwa umelikoroga. Kwa hiyo ya kwanza unatoa jingo, sawa. Ya pili ndo unatoa single, ya unatoa mwendelezo wa ile jingo kwamba ndo project, alafu ya tatu ndo unatoa tunda lenyewe ambalo ndo unamwambia mtu sasa hii ndio single imetoka. Sasa hapo huna haja ya kuuza EP wala album wala nini, ni unamwambia mtu nina single anakuelewa. Kwa hiyo utajua mwenyewe uifanye we photos tu only ya kwanza, sijui na nyimbo uifanye sijui ya, yani ndio tumia akili sasa, uchanganye audio, picha, sijui na nini ya, kabla hujaingia gharama ya kwenda kupanda mandege, sijui kwenda kukodisha malimousine, sijui kukodisha nyumba ambazo hutakaa uje uishi maishani, sijui kwenda nchi.
Ambazo unafika huko kwanza hata sijui unakwenda kufanyia ni wapi, kwa sababu kila dunia, kila mahali kuna mti, kila mahali kuna nyumba, kila mahali kuna bichi, kila mahali kuna uwanja mpira wa miguu. Yaani sijui kwa nini mtu atoke nchi moja kwenda kuifanyia shughuli nchi nyingine, badala ya kuangalia pale pale alipo anaweza akafanyaje kitu cha kule kitokee hapa hapa kiwe kama cha kule. That's another shit I don't understand. Ila wenyewe wanasema without pain no gain, ingawa I don't understand what it means. I can see wanapata pain kwa nini? Kwa sababu they don't know what they are doing. Sasa kama hujui, it will be always pain. Ni sawasawa unaenda gym, unataka kujaza vimbwisi vya bicep, lakini unapiga hizi, unajua zile sisi tumepiga sana ujanani, yani unapiga hizi tu. Mimi kwa naenda gym yani siku nzima, yani masaa 3 niko hapa tu wiki nzima, unakuta hivi vidubwana vimejaa, utafikiria Power Mabula, yani wewe utafikiria Tyson, lakini sasa unakuta mtu anaenda gym anataka kujaza shoulders, lakini anapiga push up. Sasa yani kwamba kama if you do something you don't know what you are doing, of course it will be no pain no gain, na unaweza ukawa na pain non stop na usigain chochote. Kwa hiyo just say things before we do things. Ndio maana wanasema ukipewa chochote uliza manyo iko wapi. Kwa hiyo hata ukimpa mtu ile jingo yako mwambie unataka na manyo yake kwa sababu sio nimekupa tu nyimbo ufikirie utaisikiliza uielewe, na full list ya manyo yake nilivyoiandika, nilipoanza, nilipofikia, nilikopitia mpaka nimekupigia na nimekuletea au umeipata wewe. Hiyo safari haikuwa rahisi. Sasa hii sio mambo ya kusema ah, mimi dakika 5 naandika albamu. Hayo hata Bob Marley hakufanya hizo. Sasa sijui hawa wanaotengeneza albamu 10 ndani ya wiki, Mungu awabariki. Anyhow, nakwenda against my rules, but anyhow, there is no rule. Rule one, there is no rule, kama mlikuwa mwijui, kwa sababu rule two inasemaje na yenyewe? Refer to the rule one. Rule one inasemaje? There is no rule. Achana na ile inayosema sijui rule, always sijui boss ndio boss sijui nini nini, alafu rule two refer to rule ya boss. Ah, ah, hapa ni no rule. Sasa kama unataka kwenda rule nyingine, zote zinakwambia refer to rule one. Sasa utacheka ufe. Anyhow, yeah, haya ndio maisha ya mjini yalivyo. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza. Sasa si hatuwezi tu tukawa tunapiga mayowe makelele na nini bila kueleza watu kweli. Yeah. Kwa hiyo kuna kurap na kuna kupop. Sasa hizo ukizichanganya changanya ndo unakuta kuna hip hop. Sasa angalia usije kuta unatengeneza popcorn wakati lengo lilikuwa unataka uze keki. Sijui kama umenielewa. Sasa na kingine kikubwa hapo ni kwamba hip hop ilivyotokea miaka ile ilikuwa inahitajika miaka ile, kwa sababu ilikuwa ni miaka ya ukombozi, mambo ya uhuru, mambo ya kutoka magetoni, mambo ya dunia kuanza kuelewa dunia ni nini. Ilikuwa bado yani, ilikuwa kwenye giza giza kidogo, kulikuwa teknolojia haijaingia ingia, news hazijasambaa, media, video hakuna, TV hakuna, yani watu walikuwa hawajui kinachoendelea duniani. Kwa hiyo it was the time ukitalk to ilikuwa ina make sense. Nowadays you need to talk and visualize, kuonyesha unachokiongea, na tumeshavuka huko. Sasa hivi tena tumetoka kwenye sio kuongea na picha tu, tunataka uongee na utuonyeshe na uelezee kwa vipengele na keep time. That's most important, kwa sababu wanakuambia time is a, si unanielewa? Sasa wewe unafanya leo dakika 3 unasema ah, mimi mwanamuziki mkubwa sana duniani na single kibao yani kama 100 hivi. Nenda YouTube utaziona. Mtu akienda YouTube sawa, lakini hivyo unaweza ukaziunganisha hizo dakika tatu mbili mbili, manake kwanza kuna intro, kuna outro hapo katikati, sijui mara sijui simu iliingia, sijui yani unajua kuna nyimbo yani nyingine hazieleweki, katikati inazimika, mara huku inaonyesha mtu anakata viuno tupu, yani huku yani kuna saa message haionekani, zinasikika ala tu. Sikatai kwamba ni ndio mziki au maneno uliyoongea katika yote, yani kilichosikika ni cha mwisho tu kwamba maisha ni magumu. Sasa yani nyimbo yako hebu unganisha sasa kuanzia ile single uliosema ya kwanza unayo mpaka uende hizo zote, yani zile video tu zilizoko YouTube ziunge. Si kuna wataalamu wa video nao unasema una kampuni wewe una lebo, maana wengine wanakuambia mimi na kampuni, mimi ni CEO, founder, entrepreneur. Sawa, mwambie au ma entrepreneur wenzako na mafounder na ma CEO wenzako na madirector na mameneja wakae chini waunganishe sasa vile vipande vyako vyote vyatokea unaanza mpaka leo hii. Wengine wana vipande vyatokea 2005 kuna sita. Mimi mwenyewe nimefanya video Na kundi langu la kwanza linaitwa Xplasters, nilikuwa ni group tu mimi. Tulifanya video ya kwanza inaitwa Aha, tuenda kuifanyia Umasaini. Kwa hiyo nipo kwenye video na mimi. Sasa kwa hiyo kama ni mimi nitaambiwa nianze kuunganisha, kama ni mimi nitataka kuwa mwanamuziki wa hivyo, itanibidi niunganishe kuanzia kile kipande cha 2001 na mbili sijui na tatu sikumbuki vizuri, mpaka wa leo, vipande vyangu vyote hata hichi nikiunganishie humo ndo vi make sense. Yaani itoke sasa kama tutaweka masaa 1000 au kama itatokea ni lisali moja tu, ndo unaweza ukaenda Hollywood ukaambia jamani, mimi ni actor, mwanamuziki, CEO, entrepreneur. Yani wewe ongeza zero zero tu kwenye inapokuja kufikia kunilipa, ndo mtu anakuelewa. Sasa sio nataka sijui ni 8 figure sijui 9 figure, maana yake siku hizi kuna 8 figure, kuna 0 figure, 5 figure sum. Yani mimi hata sielewi mafiga figa tu ni mengi. Sisi tulikuwa tunajua magazi juto na madini juto. Sasa siku hizi kuna figa figa nyingi, yani mtu anakuambia mimi niko kwenye 8 figure. Sasa unaambia okay, hata jikoni kuna mafiga sijui wewe, mimi hilo ni matatu tu. Wewe ya kwako jiko lako lina mafiga mangapi? Yaani unashindwa kuelewa. Sasa sawa, alright, turudi kwenye ukweli. Kwa hiyo kama ninataka na mimi kutengeneza zile video zangu za tokea 2003 mpaka wa leo, nikiingia kwa YouTube mbona mtanikoma? Tuyaache hayo. Kwa hiyo umeelewa sasa nachokiongea. Kwa hiyo ndio unapotaka kujiita, unapotaka kuelewa kama ulikuwa unafanya kazi au unafanya madudu, angalia hiyo chain sasa. Ikiweza kuunganika, utumie akili, yani uweze kuwaelewesha watu kuanzia namba moja mpaka hii ya leo, alafu tuambie kama una documentary. I'm out. I'm a King Bida. They know me. Wananiita King of Swahili Streets, kwamba hapo ulipo pia ni my area. That's why I'm telling you this. Kwa sababu gani? Nimejitolea kwa ajili yenu, ndio maana naongea Kiswahili. Si ningeongea Kichina kama ningekuwa nataka kuwa mking wa Wachina, ila kama wananisikiliza na wenyewe wanajua hapa ni wapi. Ni Swahili Street. Yaani popote ulipo kwamba product ya Kiswahili ikikufikia, maana yake yenyewe ni product ya Kiswahili. Kama inakufikia na umeiona na umeielewa, umehadisiwa au umeiangalia au kwa maandishi, kwa sababu hapa chini tutapitisha nitaongea na ma angels wangu wapitishe ile mnaita nini ile sijui nini zinaitwa zile maneno, yeah, ile subtitles ziwe zinapita za lugha mbalimbali. Kwa hiyo inategemea uko Uchina unapata ya Kichina, uko Japani unapata ya Kijapani, uko Kijamaika unapata Kijamaika, na wale uko sijui wapi Arabuni unapata za Kiarabu, Russia utapata za Kirussia, sijui Sweden watapata za Kisweden, wa French watapata za Kifrensi, Congolese watapata Kiswahili tu, hana shida. Kwa hiyo yeah, that's why I said your street is my street, so we are all in the King Bida's streets, na mimi ndo king of the Swahili streets, na ndo siku zote waga nawapeni madini, nawaambieni kwamba sio madini, ni maini, kwa sababu natoa sumu. Ini linatoa sumu. Madini sijui mimi yanafanya kazi gani, wanayajua wanaoyatumia, lakini mimi nachojua ini lina uwezo wa kujitibu. Sasa nikikupa ini, ina maana nimekupa maisha. Nikikupa ini, ina maana nimekupa kiungo cha mwili. Nikikupa ini, nimekupa kitu kilaini. Nikikupa ini, nimekupa matumaini. There is a future ahead. Na nikikupa ini, malizia wewe, si mwanamuziki, si artisti, si unasema wewe ni founder wa Instagram, founder wa nani, wa nini, wa account. Andika tu kwamba nimefungua account ya sijui wapi kunaitwa sijui Instagram sijui Meta, sema tu nimejiregister na mimi. Acha kusema mimi sijui ni entrepreneur sijui wa account hii, mimi sijui ni founder wa account hii, mimi sijui ni yani ni manager wa yeah, okay, it's good kama inakumake happy, it's good kama inakufanya uamke asubuhi na uiangalie useme right, I am the one, so what next, kwamba itaingizaje hela sasa. Mpaka hapo ndo mtihani ulipo. Wewe ndo vizuri kupata upepo tu wa feni na kurudi nyumbani. Unatakiwa ulipie ile feni kuzunguka. Sasa feni haitazunguka siku zote kama unaenda kuangalia kuvua shati tunakufanya hivi. Si unaelewa? Sijui AC sijui nini, gari haitajijaza mafuta. Kwa hiyo ule CEO ulioweka pale, that's a good start. Kitendo cha kukaa tu chini na kubofya bofya mpaka ikatokea pale ikasema mimi amefonda, sijui entrepreneur, CEO, manager, sijui nini. Umekana hata kazi yako hutaki kuitaja, hatujui kama ni artisti, ni accountant, ni mpika supu au nini. Yani watu wasemi kazi zao, wote wamekimbilia ufounder au entrepreneur au nini. Meta mwenyewe Zuckerberg hata tuelewi kazi yake, yeye mwenyewe asemi mimi founder, asemi mimi nini, anaona aibu kwa sababu yeye ile ameita Facebook. Ukienda pale huoni face yake, Unajiuliza vipi huyu ameita sijui Meta. Ukienda kwenye dictionary utafute Meta ni nini utupate jina lake, maana yake. Kwa hiyo inabidi tujiulize tu kwamba okay, one day tutakutana naye atuambie tu kweli lengo lake nini kwenye jamii, ila tunajua lengo lake sio baya. Lengo linaweza ikawa zuri, ila walomzunguka na wenyewe pointi zake wanamweleza mambo gani? Tuyaache hayo ya kwao. Ah, damn it. Kwa hiyo yeah, now you know when you see me you see Maini, when you got Maini unajua maisha yatakuwa malaini. Kwa hiyo don't worry, it's life. Lazima mmoja awe msemaji, mwingine msikilizaji, wala sio kosa. Lazima mmoja awe muuzaji, mwingine awe mtumiaji. I'm a customer always. Napenda kwa customer, ila wanaposema customer is a king ndo ninawaangalia. Unaniita leo mfalme, alafu unachukua hela yangu. Mfalme sasa anatakiwa apewe vitu bure. Ndio nashtuka hapo sasa, naanza kujiuliza okay, usiniite mfalme kama sijakuambia mimi mfalme. Yaani usitokeze tu jamaa aliniambia wewe ni mfalme, sasa vipi mfalme? Ah ah. Niulize nikuiteje, nitakueleza. Kama nimeshasema mimi ni mfalme wa Swahili Street kwako, kwa mdomo wako na kwa barua au kwa email au kwa simu au kwa text au kwa nini au kwenye maongezi yetu au umekuja kwenye shughuli yangu na ukajua unaenda kumuona King Bida kwenye street zake, hiyo haina shida. Lakini sijui hivi comment comment, kweli we ni mfalme, we Mungu, we mkuu, we nini? Ah ah, tukutane nikueleze who am I. Niulize bwana nikuiteje, nitakwambia tuniite Mr. Somebody. Sasa ile Mr. John, ukishajua hilo una shida, unatulia. Lakini sio mimi nimekwambia niite John, wewe unaenda kuniita makorokocho yako, tutachinjana. It's me as always, same place same area. Nikitoka ujue niko kazini, nikirudi ujue niko kazini, nikilala niko kazini, nikiamka niko kazini. Hata ndoto zangu naotaga niko kazini. Wewe zako vipi? Ah, unakula bata eh? Nishasikia wanaokula kuku mzee. Nishaona wanaokula wanyama pori. Sasa sijui wewe unamlaje. Angalia sijui ukaliwa. Bye.